Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Sawa, Diamond Platnumz mzee wa matukio, mzee wa trendi, na nikizungumza hivyo nafikiri naeleweka zaidi kwa urahisi zaidi. Kuna video moja ambayo ina trend kupitia kwenye mitandao ya kijamii ambayo anaonekana Diamond Platnumz yupo kwenye ndege hivi na ni HELICOPTER ile ambayo anaonekana yuko hapo. Sasa imeleta mjadala ama imetengeneza discussion kupitia huko kwenye mitandao na kupitia mjini Instagram ambako ndiko nimeiona video hiyo na watu wanaijadili ama wanadiskasi kuhusiana na hilo na kuzungumzia kuhusiana na yeye kuja kumiliki na nini, vitu kama hivyo ambavyo watu wanavizungumza. Sasa tapiga story hapa kwa pamoja, lakini pia utapata nafasi ya kuweza kuniambia kwa jinsi ambavyo unamtazama Diamond Platnumz level aliyopo sasa hivi na anakoelekea, pengine labda inawezekana kuweza kutokea kitu cha hivyo. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini nikwambia asante kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo, na taarifa hizi zinaendelea kuweza kufikia popote pale ambapo unakwepo ama popote pale ambapo utakwepo. As usual, mimi ni Johnny Martin Chimbwi, certified hustler aka Real Boy Ever, and I'm good. How you doing? Hii ni Dan D TV na mimi nipo live kabisa kuweza kukufahamisha what's going on, what's trending kwenye kodi za 255. Back to the point, Diamond Platnumz ni mtu ambaye anakaa sana ama yupo kwenye headlines sana na anazungumziwa, na hii ni kwa sababu pia ya vitu vingi ambavyo ye mwenyewe binafsi anavifanya vinapelekea watu kuweza kumzungumzia na kuwepo inafanya kuwepo pia kuna story nyingi sana ambazo zinamhusu yeye direct. Kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram, nimekutana na video ambayo ina trend ya Diamond Platnumz, na nafikiri video hii aliipiga kipindi kile ambacho hii video ilishutiwa kipindi ambacho amehairisha ile tour yake ya kufanya show nje ya Tanzania, na ilikuwa anaenda kufanya show barani Ulaya. Nafikiri ndo hii picha ama hii video iliweza kushutiwa siku hiyo, Diamond Platnumz akiwa kama anatoa maelekezo fulani hivi ama anatoa maelezo fulani hivi kwa aliyekuwa anaiongoza hiyo ndege. Ni HELICOPTER fulani hivi na Diamond Platnumz yuko ndani mle akiwa anazungumza na nini, na inaonekana kama walivyoenda kuweza kumpokea ama alikuwa anatoka sehemu moja kuelekea sasa sehemu nyingine kwa ajili ya kuweza kurudi Bongo kuja kusubiria corona ipungue, halafu baada ya hapo shughuli ziendelee kama kawaida. Sasa video hiyo imewachukua wengi sana na imeanza kutengeneza huo mjadala kwamba Diamond Platnumz anaweza kuja kuweza kumiliki labda kitu cha namna hiyo, kwa maana ya kuwa na private jet na nini, na kwa ajili ya pia ya shughuli zake, lakini tusiende mbali sana. Wakati wa Wasafi Festival, nafikiri ilikuwa ya kwanza kabisa ile, ama kama sio ya kwanza basi ya pili, kuna ndege ambayo walikuwa wanaitumia ama kuna ndege ambayo ilitumika na Diamond Platnumz akasema kwamba ndege hiyo watakuwa wakiitumia Wasafi. Sasa watu wengi pia wakafikiria kwamba labda Diamond Platnumz amenunua ama ile ndege imeweza kununuliwa, lakini baadaye zilikuja taarifa za kusema kwamba ndege hiyo Diamond ama Wasafi walikuwa wameikodisha tu kwa ajili ya kuweza kufanyia mambo yao kipindi kile ama wakati ule. Though hiyo ndege ilikuwa imepigwa logo za WCB na nini, yani ilikuwa ina urembo mwingi sana ambao ni wa WCB, na kiasi kwamba ilikuwa haionekani rangi yake. Sasa yani rangi ambazo zilikuwa zinaonekana ni rangi za vitu vya WCB peke yake. Kwa hiyo ilitengeneza pia story kubwa sana, ama watu walikuwa wakijadili pia kwa ukubwa sana kuhusiana na hilo, na pia kama Diamond basi atafanikiwa kuja kuweza kumiliki angalau hiyo private jet, huenda akawa msanii wa kwanza kwa Tanzania kuweza kufanya hivyo, yani kwenye muziki wa kizazi kipya, lakini hata kwa watu binafsi nafikiri sidhani kama yupo mtu binafsi ambaye ana kitu cha hivyo. Kwa hiyo pengine atakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuingia kwenye hiyo historia ya kuweza kumiliki angalau private jet, na itakuwa ikimsaidia pia kwenye masuala yake na nini, kuwahi hivi vitu vya haraka haraka, labda kwenda kwenye show muda wote anaweza kwenda. Kwa hiyo inawezekana kama salio lake litakuwa linajitosheleza kuweza kufanya hivyo na uwekezaji ambao anaofanya kwa sasa hivi. Diamond ni msanii ambaye anatajwa sana kwamba ni kati ya msanii ambaye ana mafanikio kwenye muziki wa kizazi kipya, na ni msanii ambaye pia kwa Tanzania ama niseme kwa Afrika Mashariki pia amekuwa akitajwa ni msanii mwenye ushawishi mkubwa sana. Kwa hiyo ana vitu vingi ambavyo anavifanya, na ukizungumzia by the way kuhusiana na watu maarufu kuwa na vitu kama hivyo, kwa mfano kumiliki jeti, hizi private jet, kwa wenzetu ni kitu cha kawaida. Mfano Drake hamiliki jeti, anamiliki ndege kabisa ambayo mwaka jana kuna taarifa niliiona, jamaa alitumia kiasi kikubwa sana cha fedha ambacho alitumia kwa ajili ya kuweza kufanya ukarabati wa hiyo ndege yake, na ilipakwa rangi nyingine mpya na nini na logo nyingine za OVO ambazo zilibandikwa, na ilitajwa kiasi kikubwa sana cha fedha. Nilikuwa najaribu kuweza kuangalia hapa lakini naona kidogo iko mbali, ila Drake ni kati ya wasanii ambao pia yeye anamiliki ndege yake binafsi na amekuwa akifanyia matengenezo ama huwa anairekebisha kila baada ya muda fulani hivyo ukipita, basi anatengeneza ama anaandaa matengenezo kwa ajili ya ndege hiyo. Lakini hata Kenya pia nafikiri kuna kipindi zilikuwepo taarifa zilikuwa zinamhusu msanii Jaguar ambaye ni mbunge pia wa jimbo la Starehe, pia alikuwa akitajwa kuhusiana na kuwa na yeye na ndege na nini. Kwa hiyo yani kwa baadhi ya mataifa nafikiri wasanii ni kitu cha kawaida ama watu maarufu ni kitu cha kawaida sana, kwa sababu hata tuliona wakati alivyofariki Kobe Bryant pia alifariki kwa sababu ya ajali ya ndege, na ilikuwa ni ndege yake binafsi na ndiyo ambayo alikuwa akiitumia kwenda kwenye shughuli zake. Yani yeye alikuwa atumii usafiri mwingine zaidi ya hiyo ndege yake. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, yani kuwa na private jet ama kuwa na ndege binafsi kwa wenzetu ni kawaida sana. Kwa heri, tumwombee labda Diamond Platnumz huenda akaja kufanikiwa na yeye kuwa mmoja ya msanii ambaye atakuwa anamiliki angalau hiyo ndege, na pia huenda akawa ndo mtu wa kwanza kwa hapo nyumbani nchini Tanzania kuwa na ndege yake binafsi na kuweza kufanya shughuli zake pia ama kurahisisha shughuli zake kwenda kwa uharaka zaidi. Hivyo ndivyo ambavyo ilivyo, na mimi nimekutana na hiyo video ikitrend kupitia kwenye mitandao huko ya kijamii, na nikaona pia hebu tuzungumze kidogo, tupige story kuhusiana na hili. Je, inawezekana salio lake pia au kwa jinsi ambavyo jamaa ameinvest pia labda anaweza kuweza kufanikiwa kuhusiana na hilo, kwa sababu kuna baadhi ya vitu tayari anaonyesha kuweza kufanikiwa, na kuna kipindi pia zilisambaa picha fulani hivi za mabasi na nini ya mikoani, though watu wakasema kwamba inaweza kuwa ni kitu kizuri, ila wenyewe wakaja kusema kwamba ni picha tu ambazo mtu alibuni akatengeneza akaziweka mtandaoni, lakini lilikuwa pia ni wazo zuri sana la yule jamaa ambaye alibuni hivyo, na kama WCB ama Wasafi wangechukulia kwa uzito, pengine nafikiri ingekuwa na impact kubwa, lakini mipango saa nyingine sio matumizi, na wakati huo unafikiria pengine na yeye mtu anafikiria kitu kingine. Kwa hiyo yote kwa yote, iache maoni yako hapa ama mtazamo wako ni upi, halafu mimi nitapitia kile ambacho Utakuwa umekiandika kwa ukaribu zaidi. Nikukumbushe, ili kuendelea kuweza kufikiwa na info zote hizi za kiburudani, basi jiunge kwa kusubscribe na utakuwa tayari kuweza kufikiwa nazo popote pale ambapo utakuwepo. Unaweza kuweza kuni mention au kunifuata, yani kwa maana ya kunifollow kwenye Twitter pamoja na Instagram yangu. Mimi natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOY EVA, Eva ya Kiswahili. Utakutana na picha ya Mnyamwezi pale nimetulia, alafu itakuwa ni freshi za Eid. Naweka big nukta. See you next time.